Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tupo katika mwendelezo wa kuzungumzia juu ya mada hii ya swala, mada muhimu sana kwangu mimi na wewe kuifahamu. Na jana tulizungumza kuhusu vigawanyo vya maji, tukaeleza namna tatu ya vigawanyo vya maji, lakini leo nataka kuongeza neno katika mazungumzo yale ya maji, neno ambalo wametofautiana wanawachuoni, nalo ni maji yanayoitwa maji mustamal, yani maji yaliyotumika. Maji yaliyotumika ni maji ambayo mtu ameyatumia, mathalan umeoga, halafu yale maji uliyoogea ukawa umeyakinga, au umetawadha, yale maji ambayo yametawadhiwa ukawa umeyakinga, na mfano wa hivyo. Haya ndio yanaitwa maji ambayo yametumika, ambayo ni maji mustamal. Maji haya wanawachuoni wametofautiana. Wapo wanaosema kwamba maji haya hayafai kutumika kwa ajili ya kujitahirishia, hayafai maji haya kutumika. Waweza kutumika katika shughuli nyingine, lakini huwezi kuyatumia katika kujitahirishia, katika kutawadhia. Wako wanaosema ni makruhu kufanya hivyo, lakini wako wanaosema kwamba inafaa, na hawa wanatoa dalili kwamba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitawadha, watu wanakinga maji yale na wanayatumia. Wengine wakasema Bi Aisha radhiallahu anha ameeleza alikuwa akioga pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakitumia ndoo moja, manake huyu akioga akichukua maji na huyu akioga, haya maji yatakuwa yanachuruzika mle ndani ya ndoo, kisha mbona wanayatumia? Kwa hiyo hili ni jambo ambalo wanawachuoni wametofautiana, lakini nimependa kulieleza kwa sababu mtu anaweza akasikia upande huu au akasikia upande huu, yote mawili ni sawa, kwa sababu haya ni mapokezi ya wanawachuoni. Leo inshallah tutazungumza kuhusiana na mambo ambayo anakatazwa mtu asiyekuwa na tahara kuyafanya, yaani mtu ambaye ana hadathi kubwa, mambo gani ambayo anakatazwa kuyafanya? Kwa maana tunazungumzia mwanamke aliyekuwa katika hedhi, tunamzungumzia mwanamke aliyekuwa katika nifasi, tunamzungumzia mwanamke au mwanamume ambaye yupo katika janaba. Jambo la kwanza, watu hawa hawaruhusiwi kuswali. Huwezi ukaswali kama wewe si tahara, wala huwezi ukaswali ikiwa wewe huna udhu. Na haya tuliyaeleza jana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika Qur'ani, mnapotaka kwenda kuswali, Allah akaeleza namna ya kutawadha, tukaisoma ile aya, na mwisho Allah akazungumzia kwamba mtu anayekuwa ana janaba basi akajitoharishe. Lakini pia katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala amesema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuba. Allah subhanahu wa ta'ala amekataza hapa kwamba mtu asiswali hali ya kuwa ana ulevi wala ana janaba. Hili la ulevi, hii ni aya ambayo imefutwa. Wakati wa nyuma ilikuwa bado haijapigwa uharamu wa pombe, ilikuwa watu wanakatazwa wasiende kwenye kuswali wakiwa wamelewa, kwa sababu watu walikuwa wanakatazwa kitu awamu kwa awamu kutokana na mazoea yao. Lakini jambo la pili, mtu haruhusiwi kufanya tawafu. Tawafu maanake ni kuzunguka Alkaaba. Kufanya tawafu ni sawa sawa na kuswali. Mtu ambaye hayuko tahara wala mtu ambaye hana udhu hatakiwi kuzunguka pale katika Alkaaba. Na hii dalili yake ni Bi Aisha radhiallahu anha pale alipokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hija ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hijjatul wida, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofahamu kwamba mke wake alikuwa hayuko katika hedhi, kwa hiyo Bi Aisha hakufanya umra, kwa maana hakuenda kufanya ile tawafu, na baadaye ndio akaenda kule Masjidi Aisha kwa ajili ya kuhirimia na kuja kuifanya tena umra yake ile. Na jambo jingine ni kushika Qur'an. Kushika Qur'ani kwa mtu ambaye hana udhu, mtu ambaye hana tahara haruhusiwi. Katika suala la kuwa na udhu huu wa kutawadha, hili wametofautiana baadhi ya wanawachuoni. Wengine wakasema mtu anaweza kushika Qur'an kama hakutawadha, wengine wakakataa. Lakini suala la kutokuwa na tahara, kwamba mwanamke yuko katika hedhi, mtu yuko kwenye nifasi, mtu yuko kwenye janaba, hili halina pingamizi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe amelieleza, la yamassuhu illa almutahharun, haushiki huo msahafu au haushiki isipokuwa aliyekuwa ametoharika. Kwa hivyo mtu hatakiwi mwanamke kushika msahafu ala Akiwa katika hedhi, akiwa katika janaba yeye na mwanamume, na akiwa katika nifasi kama mwanamke. Na jambo jingine ni kusoma Qur'ani. Kusoma Qur'ani nayo ni jambo ambalo wametofautiana wanawachuoni. Wapo wanaosema ya kwamba mtu asisome Qur'ani kama hayuko tahara, na wako wanaosema ya kwamba ikiwa kuna sababu, mathalan mtu ana adhkari zake za asubuhi na jioni au dua za kulala, na yeye pengine ana hedhi au ana nifasi au yuko katika janaba, basi mtu huyu anaweza kusoma adhkari zake zile ambazo ndani yake zina Qur'ani. Na wengine wakisema ikiwa ni mwanafunzi ambaye anasoma anahifadhishwa, na wengine wakasema ikiwa ni mwalimu anayesomesha, wakatoa ruhusa hiyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo wanawachuoni nalo hili wametofautiana. Jambo jingine ni tendo la ndoa. Tendo la ndoa linakatazwa kwa mwanamke ambaye yuko katika hedhi na mwanamke ambaye yuko katika nifasi, na ile Allah subhanahu wa ta'ala amelisema mwenyewe pale alipotuambia fa'tazilu nisaa fil mahidh wala taqrabuhunna hatta yatuhurna. Allah subhanahu wa ta'ala amesema jitengeni na wake zenu wanapokuwa katika masiku zao mpaka pale watakapotoharika. Kwa hiyo mwanamke huruhusiwi kumwingilia akiwa katika masiku yake, isipokuwa wanasema wenye wanawachuoni ya kwamba inaruhusiwa mulaaba, na hii ni kwa hadithi pia ya Bi Aisha radhiallahu anha anayoeleza ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwataka na wao walikuwa katika masiku yao, basi walikuwa wanajifunga nguo katika maeneo haya, wanajifunga. Kwa hiyo haya maeneo mengine huku, yani mnaweza mkacheza na hivi, lakini msifike katika maeneo haya. Na jambo jingine ambalo linakatazwa ni kuingia msikitini. Kuingia msikitini nako pia wametofautiana wanawachuoni. Wako waliokataza moja kwa moja kwamba mtu asiingie msikitini akiwa mwanamke yuko katika hedhi, mwanamke yuko katika nifasi, au mtu ana janaba. Lakini wako ambao wanasema kwamba asiingie kuswali, lakini kama ni kuingia labda kusikiliza mawaidha au kuingia kwa dharura, pengine mwanamke ameongozana na mume wake, ni mahali maporini, kwa hiyo anapaki gari ataka kuswali, anaweza akaingia akakaa pembeni. Na wametoa dalili mbalimbali, wengine wakasema wako baadhi ya maswahaba walikuwa wakiwa wako katika janaba, wanaweza wakaja msikitini kwa sababu ya kusikiliza jambo fulani. Kwa hiyo vyote hivi ni vitu ambavyo watu wametofautiana. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika kuzifahamu ibada zetu, na Allah atujalie katika wenye kupatia. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.